The united opposition have hit back at President William Ruto over his claims that the opposition leaders are driven by political greed. The leaders saying the president is worried by Kalonzo's reception in Nyanza, which complicates his political matrix. Melita Ole Tenges reports.
United opposition leaders attended the burial of Terry Kariuki, the wife to the late J.M. Kariuki, at Kanyamwe Farm in Gilgil, Nakuru County. They took a swipe at President William Ruto, calling him a confused president and that his political calculations have hit a dead end as the opposition is acceptable in Nyanza.
Nimeona huyu Kasongo jana akilia akisema ya kwamba ati kuna wanaume watano wanakutana ati kugawa serikali. Huyu Kasongo hana habari, amechanganyikiwa. Unajua tangu alienda pale Kisumu, pale Bondo kulia machozi ya uongo, akisema atanalia mambo ya Raila. Kalonzo akaenda pale, Mama Aida na wote familia wakasema wanatambua Kalonzo. Huyu Kasongo amechanganyikiwa.
They have dismissed accusations that the opposition is out to ring-fence their own interests by forming government, insisting they have one core mission: to remove President Ruto from power.
Hao wanaume watano wanakutana na mama moja. Hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele. Na hakuna mtu anagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye.
The opposition leaders dismissing claims that a member of their team was in talks with President Ruto, terming the claims state-sponsored propaganda.
Riggy G akatuuliza, "Hey, nasikia nyinyi wawili mnatafutwa na Kasongo." Na akatuambia mkiitwa msisahau kuniita. Riggy G, nataka nikwambie ya kwamba tukiitwa, mimi na Kalonzo tutaambia Kasongo, huyo kuzo wetu Riggy G ndio spokesman wetu. Kama unatafuta Wamalwa, kama unatafuta Kalonzo, wewe enda kule Wamunyoro, tafuta Riggy G uzungumze na yeye.
In remembering the late J.M. Kariuki, they said the historical injustices faced through political assassinations should be addressed.
Kuna mambo ya historical injustice in this country na kuna pia mambo ya reparations. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea na nchi ambayo historia yake ni ngumu, na lazima hiyo ngumu historia lazima ichambuliwe, lazima tuiangalie na tufanye marekebisho.
Actively involved in charitable work.
The family of J.M. Kariuki eulogized his late widow, Terry Kariuki, as a woman of strong principle and overflowing kindness. Melita Ole Tenges, Citizen TV.